Tendo la ndoa kati ya mke na mume, mume anapokuwa amemwoa mke, matarajio ni kuwa haki yake ya kulala na yule mke, kupata tendo la jimai, haki hii hatakiwi kunyimwa mume. Wakati wowote anapokuwa na haja na mke wake, basi mke amridhie, ila ikiwa mke yuko katika hali ya ugonjwa au kuna dharura, hayo ni masala mengine, lakini isiwe ni ada, ni tabia, ni desturi ya mwanamke kumkatalia mume wake, atakuwa yuko katika matatizo yanayohusiana na kupata radhi na kukosa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama tukija katika aya 222 ya sura ya pili, sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh wabashshiril mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema wake zenu ni kama konde zenu, wake zenu ni kama mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu mpendavyo, lakini jitangulizieni kheri nafsi zenu na mcheni Mwenyezi Mungu, na jueni kuwa hakika nyinyi mtakutana naye, na wape bishara njema waumini. Sasa katika aya hii hapa tunapokuja kuisoma tunafahamu Mwenyezi Mungu katupigia mfano wake zetu kuwa ni kama makonde yetu, yani mashamba yetu. Sasa mtu mwenye shamba lake analiendea wakati wote, akitaka kwenda shambani wakati wote anakwenda ni lake, na mwanamke kashabihishwa na shamba. Lakini vile vile mshabaha mwingine uliokuja ni kwamba mwanamke kashabihishwa au kafananishwa na shamba, kwa sababu shamba ukililima ukalipalilia likawa na mbolea sawa sawa, litazaa mazao, na mwanamke hali kadhalika ni hivyo.